Binafsi mimi niseme kwamba natamani na imekuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu ama kiu, kwa sababu tumekutana lakini katika kipindi kifupi sana.
Hakika.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kila mmoja akampeleka katika harakati za utafutaji sehemu nyingine. Sasa binafsi inakuwa pande fulani nimefurahi, lakini pia inaniuma kwa upande mmoja, kwa sababu ndoto zangu bado hazijakamilika.
Hakika.
Natamani siku moja tuweze kuwepo hapa ama nje ya hapa, lakini tukiwa tunafanya kazi katika ofisi moja. Lakini cha mwisho, tuna wadau wetu bwana, tusisahau licha kwamba tuko humu, lakini tuna familia ya Elimu FM.
Ndio.
Labda pengine harakati, kwa sababu ndio uko karibu nao. Labda pengine maisha yanaendaje sasa?
Kwa Elimu FM maisha yanaenda vizuri kule, na bila shaka tuchukue fursa hii Sam, tunawakumbuka na tunawamisi.
Sana, yani sana.
Tunawakumbuka na tunawamisi. Lakini pia kuna wadau wa Istikama, nijue ni hizi ni idhaa za Kiislamu ambazo zinafanya kazi kwa pamoja katika kuendeleza kile ambacho ni chema.
Za Kiislamu.
Tuna wadau pia wa Nuru FM kwa pamoja pia na wao pia tunawashukuru kwa sababu wametuchukulia kama ni familia.
Watu wa shajara, watu wa shajara.
Tunashirikiana watu wa shajara.
Bwana, sisi tunampenda Alhabib Sam, lakini pia napenda sana Said Ali Anko Kamusi, mbali kabisa Anko Kamusi.
Mimi naitwa Anko Kamusi, Sinde kama Sinde.
Bwana, tunapenda na tunatakia kila la heri, siku moja tutaonana bwana.
Bwana. Bye bye.